Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwa jina naitwa Priva Protas Laswai, ni mratibu wa Radio Maria Tanzania, nikiwa nasimamia shughuli zote za kitendaji na uendeshaji wa taasisi yetu kutokea makao makuu pale Mikocheni. Basi kwa namna ya pekee leo tumefika parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju kwa ajili ya kusema asante. Kusema asante kwa majitoleo yenu makubwa ya wakati wote kwa ajili ya kutegemeza na kuwezesha utume wa Radio Maria hapa Tanzania. Na kwa mwaka jana tumeshiriki vyema kabisa katika kampeni ya Kapu la Mama, ambapo ni kampeni ambayo tumekuwa tukishiriki kama wana parokia ya Bunju na tukafanya vizuri sana. Kwa mwaka jana kwenye kampeni hii ya Kapu la Mama, wana parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju mliweza kuichangia Radio Maria shilingi milioni 64,400,000, ambapo kwa kiwango hiki tuliweza kushika nafasi ya kwanza kijimbo kati ya parokia 84 zilizoshiriki kampeni hii kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini tuliweza kushika nafasi ya kwanza kitaifa kati ya parokia 741 ambazo zilishiriki. Basi sambamba na hilo, tuliweza pia kuandaa taarifa ya parokia kitaifa baada ya mwaka 2023 kumalizika. Tumekuwa na baadhi ya parokia katika majimbo mengine zinashiriki kampeni zetu zote mbili, yani kampeni ya Kapu la Mama pamoja na kampeni ya Mariathon. Na katika ile listi ya parokia walau ambazo tumetembea kwa mwaka 2023 ni jumla ya parokia zaidi ya 1400 ambazo tumeweza kuzifikia kama wanautume wa Radio Maria Tanzania. Na katika makusanyo ambayo tumeyafanya kwa mwaka jana, bado parokia yetu ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju iliweza kushika nafasi ya kwanza kitaifa.
Mama Maria, mama wa wote, ng'ara Bunju ng'ara.
Basi baada ya tukio hilo, hii timu iliyoko hapa mbele pamoja na sisi waamini wote kwa kuongozwa na baba paroko na wasaidizi wake ndio tumeweza kufikia mafanikio haya. Tujipongeze sana kwa utume wetu huu. Lakini pia katika hii timu basi kuna ambao pia nao wameweza kujitoa zaidi pamoja na kutuongoza katika majitoleo yao. Walau tumeandaa cheti kwa ajili ya mmoja wetu katika hii timu, mama yetu Cecilia Maze, pamoja na zawadi iliyoambatana nayo kwa kutuongoza vyema, lakini pia kwa majitoleo yake katika utume wetu wa Radio Maria. Tutaomba baba paroko atusaidie kumkabidhi zawadi zetu hizi.
Mama Maria, mama wa wote. Wapendwa ndugu zangu, mama yetu Bikira Maria kila mara alipowatokea watu kadha wa kadha, alitoa maelekezo ambayo yalikuwa yanasadifu mafumbo ya huruma ya Mungu, yaani kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kama Kristo alitoa sadaka yake pale msalabani akatujalia zawadi ya damu na maji. Kila mara akimaliza kuongea na watu na watoto wake, maana naanza na wanangu wapendwa, Ndio wanatoa ujumbe kwenye matokeo yote karibu. Kila mara akimaliza, mara nyingi ametumia neno hili la Kizaramo, anasema thank you for responding my call. Yaani Mama Maria kila mara anapotoa maelekezo kwa wale wanaompenda na wanaopendezwa naye, anawaambia asanteni sana kwa kuitikia mwito wangu. Sisi wanautume wa Radio Maria Tanzania na ulimwenguni kote tunarudia kauli ya mama yetu Bikira Maria kuambia ninyi wana Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju, asanteni sana kuitikia mwito wa mama. Mama azidi kuwafunika na kuwakumbatia katika vazi lake takatifu, nanyi mzidi kupokea neema na baraka kutoka mbinguni. Baba Paroko, tubariki kwa neno lako.
Nami kwa niaba ya mapadri wenzangu na uongozi wa halmashauri ya parokia ya Bunju na wanaparokia wote kwa ujumla, tunashukuru kwa kombe hili ambalo ni utambulisho kwa majitoleo. Nilikuwa najaribu kufungua hapa kuona kama naweza kanywa ya chai, lakini naona imeshindikana. Ninyi ni washindi. Kuna timu mbili hapa Tanzania huwa hazishindi makombe, huwa hazileti Tanzania. Ninyi mmeweza kuleta kombe. Mungu awabariki sana. Basi tutaliweka ili kombe kwa mama hapo akae nalo kwa muda fulani fulani, alafu tutalihifadhi pia katika kumbukumbu zetu. Lakini kama nilivyosema kwa ibada ya kwanza, tunawiwa daima kuendelea kuchangia chombo hiki cha upashanaji habari kwa nyakati zetu za leo. Lakini pia tujitahidi kuwa wasikilizaji wazuri wa programu nyingi zinazoandaliwa na Radio Maria Tanzania. Naamini wengi pia ni wasikilizaji, lakini kinagusa wale wengi zaidi pia ambao wagonjwa hasa wanahitaji faraja, hatuna muda nao, lakini pia kupitia michango yetu basi wanapokea uponyaji, faraja, sala, wanashiriki masiku ya asubuhi, ibada za misa. Hayo yote ni michango yenu ambayo wakati mwingine unaweza ku. Mungu awabariki sana. Tutajitahidi kuendelea kukisustain chombo chetu na vyombo vingine vya kanisa kama Tumaini na magazeti, redio na kadhalika. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mchana mwema, mchana mwema Maria, mchana